Tufanye kazi na tuache kufanya kazi kwa mazoea, tubadilike, tuende sawa na matakwa ya maelekezo ya serikali. Na kwa kuwa tuko awamu ya sita, tekelezeni maelekezo ya serikali ya awamu ya sita kadiri inavyotaka. Tukawahudumia wananchi kwa heshima, staha, unyenyekevu na umakini mkubwa, ikiwa ni pamoja na kuwapa majibu sahihi ya maswali yao na majawabu sahihi ya kero zao zinazowasumbua. Tuna watumishi, tunajijua sisi ni watumishi wa umma, sisi ni vibarua tu wa wananchi wetu na wanatulipa kupitia kodi zao. Lazima tukubali kwamba sisi tuko chini yao, lazima tuwatumikie. Na pale ofisini tulipo ni mahali pao, watakiwa kuja wapate miongozo. Mwananchi kutoka kijiji anakuja pale, wewe unampita tu, hata kumsalimia, hata kusalimia. Uulize una shida gani? Anaweza kuwa na shida ya ofisi A, hata kama hufanyi kazi wewe, basi mwelekeze, nenda mlango ule. Ndio utumishi unaohitajika sasa. Akiuliza swali, hata kama liko chini ya viwango vya uelewa wako, mjibu tu. Ndio utumishi wa umma huo. Kwa lazima tuwe na staha katika kujibu mawasiliano nao, ustahimilivu katika kujibu kero zao. Na ndio kwa sababu tulisema hebu mjizoeshe na muimarike kwa kwenda kukutana na wananchi vijijini. Tumetoa maagizo mara kadhaa ndani ya siku 5-6 za wiki, siku 3 mpaka 4 ziwe za kwenda vijijini, ndiko ambako kazi zetu zipo. Afisa elimu shule za msingi ziko kule, wa sekondari sekondari ziko huko, kilimo mashamba yako huko, barabara ziko huko, lakini unakaa ofisini wiki nzima. Ofisini mahali pa kuratibu. Kwa hiyo ukienda mara kwa mara unazoea, unawaelewa, alafu unaona kama ni lugha ya kawaida. Usipokwenda kuonana nao mara kwa mara, unakutana na system tu inayojibu vizuri kisomisomi, siku unakutana na wao unaona anakukera. Hili ni muhimu sana.